J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, mambo yanazidi kunoga kuelekea mchezo wa kesho, JKT Tanzania wakikaribisha Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utachezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo majira ya 10 na dakika 15 kwa saa za Tanzania. Na kikubwa tunaona baada ya CEO anaitwa Jemedari Saidi wa JKT Tanzania kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika andiko akisema kwamba Yanga kama wameanzisha propaganda kuitoa JKT Tanzania mchezoni, lakini sasa hivi Masau Bwire, afisa habari wa klabu hiyo, naye ameongea akiita mashabiki akisema kwamba kesho kwao kama fainali kuhakikisha Young Africans hawezi kutoka salama na alama tatu wanaziacha pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo. Msimu uliokwisha JKT Tanzania dhidi ya Young Africans walitoa sare pale. Masau Bwire anasema kwamba Young Africans walikuwa na sababu ya kutoa sare, akisema kwamba uwanja ulikuwa hauna mazingira mazuri kutokana na mvua ambayo imenyesha. Sasa hivi wakienda wanachapika kipigo cha kizalendo na wasiwe na kisingizio kwa sababu uwanja waliurekebisha na uko vizuri kabisa. Nimesoma komenti za mashabiki kupitia ukurasa wa Instagram kwenye taarifa hiyo ambayo wameitoa JKT Tanzania kupitia Masau Bwire. Wanasema kwamba inawezekana hii mechi watani wa Young Africans Simba Sports Club watakuwa wameicheza, au ni maneno ya mashabiki wa soka, lakini kutokana na kile ambacho wanakiona kwamba Simba amesare, ana mazingira magumu sana kumshusha Young Africans. Kwa hiyo wameanza kuhisi mashabiki wa Yanga mechi zao zinachezwa na watani wao Simba Sports Club, na ndio maana JKT Tanzania wanakuja na maneno ya vitisho akiwa wanajiamini sana kwamba tayari Simba ameshaweka mzigo. Wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huu? Hebu msikilize Masau Bwire akiipiga mkwara Young Africans akisema kesho watapigwa kipigo cha kizalendo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Young Africans hatoki salama. Msikilize afisa habari huyo Masau Bwire.
Tumeona tuwaalike Watanzania wenye mapenzi na JKT Tanzania waje kwa wingi, tufurahi kwa pamoja yale matokeo chanya tunayotaraji kwenda kuyapata katika mchezo wa kesho. Sasa kupitia vyombo vya habari tuwaeleze bayana kwamba tunao mchezo huo mkubwa kabisa, mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, tukiwaalika Yanga katika uwanja wetu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo. Kwamba JKT Tanzania ni timu ambayo inahitaji kuleta mabadiliko makubwa katika soka la Tanzania. Sasa moja ya Watanzania kukuamini kwamba hakika una dhamira ya dhati ya kufanya jambo kubwa ni pale unapokutana na hizi timu ambazo wengi wanaamini kwamba hazifungiki na ukawatembezea kichapo cha kizalendo. Lakini ni fikra hizo, unapokutana na hizi timu basi wewe ujue tu ni wa kufungwa, kwamba hizi timu zinafungika endapo ninyi mmejiandaa na umejipanga vizuri. Kwa upande wa uwanja, uwanja wetu umekuwa wa kisasa sana. Ule uwanja sasa hivi ni miongoni mwa viwanja bora sana Afrika Mashariki. Ni uwanja ambao kesho watakaofika kwanza wataushangaa uwanja wenyewe ulivyo, mandhari yake na muonekano wake. Hakuna mtu ambaye atasimama. Kila mshabiki ambaye atakuja pale, tuna imani kwa kapasiti ya uwanja ule atakaa, na atakaa wakati akiwa katika raha na furaha kubwa. Lakini ukija kwenye pitch ni nyasi asilia, ni carpet. Hakuna sehemu ambayo ina kamwinuko tu kidogo hivi. Na tumefanya hivi kwa maana kwamba mara ya mwisho wakati tunacheza na Yanga walisema tulitoka sare, walisema ni kwa sababu uwanja ulikuwa mbovu. Sasa zile kauli zikatufanya kufanya mageuzi makubwa. Mtu anapokunanga we furahi, kile alichokunanga kitumie kama Agenda ya wewe kwenda kwenye mabadiliko ya kimaendeleo zaidi. Kesho wanacheza kwenye uwanja ambao umesimama, uwanja ambao hauna tope, uwanja ambao hauna kibonde wala kimwinuko, ni kapeti imetulia. Meja Jenerali Isamuhyo. Mpira utachezwa na lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 kichapo cha kizalendo kimeshughulika na wananchi. Kikubwa ni walezi ambao kwa hakika wamekuwa nasi kwa karibu sana, wamekuwa na wachezaji hawa kwa karibu sana. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika mchezo huu na michezo mingine ijayo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ndiye mwenye timu Meja Jenerali Rajabu Mabele ambaye pia amekuwa karibu mno na huenda kesho ataongoza mashabiki wa JKT Tanzania katika kushuhudia Yanga akichapwa kizalendo. Kadhalika mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye huyu tumempa jina la mshabiki namba 1 wa timu za JKT, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Hawa watu ni hatari katika soka na katika hamasa.
Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza afisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, JKT dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo majira ya 10 na dakika 15 saa za Tanzania, saa za Afrika ya Mashariki? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.